Mkuu wa wilaya ya Ilemela kwa niaba yako alikutana na viongozi wa wafanyabiashara hususani wamiliki wa baa na hoteli. Katika siku hiyo walijadiliana mambo mengi yanayohusiana na uendeshaji wa shughuli zao. Hata hivyo, ulielekeza kwamba utakapokuwa umefika hapa Mwanza uweze kukutana na wamiliki wa mabaa na mahoteli kwa ajili ya kufanya mazungumzo. Kwa msingi huo, kikao hiki ulikiitisha mwenyewe mahususi kwa ajili ya kukutana na wamiliki wa mahoteli na mabaa ili kufanya mazungumzo kwa masuala mbalimbali ambayo walihitaji kuzungumza na uongozi wa mkoa. Kwa kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kikao hiki ni chako, basi nichukue nafasi hii ili niweze kukukaribisha kuweza kufungua kikao ili tuweze kuendelea.
Niwashukuru sana wafanyabiashara na hasa wamiliki wa baa na hoteli kwa kuitikia wito, lakini pia kwa kuwa na uvumilivu na matumaini pale mlipoambiwa kwamba mkuu wa mkoa yuko Dodoma na mtakutana naye tarehe 26. Kwa hiyo hilo nawashukuru sana. Na kukabidhiwa ofisi nitakabidhiwa tarehe 28, lakini yanapotokea mambo kama haya kazi zinaendelea. Lakini lingine naweka tu historia kwamba mguu wangu wa kwanza, watu wa kwanza kukutana nao ni wa mabaa na mahoteli, kwamba ile bismillahi hodi ndo naanza na nyie. Nataka niwahakikishie, mimi ni mkuu wa mkoa sasa wa Mwanza. Huu ni mkoa wangu wa tano. Nilianza mkuu wa mkoa Kilimanjaro, nikaenda Mbeya, nikaenda Katavi, nilikuwa Dar es Salaam na sasa hodi Mwanza. Nilisema makusudi kwamba tukutane tarehe 26. Moja ya sifa ya kiongozi sio kukimbia matatizo. Sifa ya kiongozi ni kukabiliana na changamoto na kuja na majawabu. Kwa hiyo wala msihangaike sana, lakini nimeona uchombezaji ule wa mabango na watu wengi wengi kuja, lakini kashinikizo fulani ili kujenga hoja. Sawa, nimeelewa. Kwa hiyo mimi ni mwanasiasa na ni mtu mzima, kwa sababu hawa wamiliki wakiongea tu peke yao, kuna watu wako nyuma yao, sasa wakaambia na nyie njoeni. Kwa hiyo naelewa na ujumbe wote umefika vizuri tu. Sasa umeandaliwa utaratibu wa risala ikisomwa. Unajua mlivyotambulishwa mko wengi na wengine tena wameingia. Hebu tusikilize ile risala kwanza, alafu tutaona katika ile risala kuna wengine wanaweza akasema kuna jambo lilisahaulika. Lakini pia nimetambua uwepo wa viongozi wa wafanyabiashara wa mkoa wa Mwanza. Tutakuwa na kikao, nitaweka utaratibu wa kukutana na makundi mbalimbali, lakini nyie hawa ni wadau wenu Na nyie mnajua tutaweza kuwa na vikao vya moja kwa moja kuja kujitambulisha kwenu au vile vya kwa mujibu wa kalenda, lakini niseme tu kwamba uwepo wenu natambua ni sehemu ya majukumu kwamba hawa ni wadau wenu wakubwa. Sasa leo yanawezekana kukaa na matatizo ya wafanyabiashara mbalimbali, ndio haya tutakaokutana nao, ila leo tuna watu wawili tu. Ajenda ya leo ni mabaa na hoteli. Basi hiyo ndio tuleta hapa. Kwa hiyo baadaye unaweza kukutana na kundi lingine, kundi lingine, kundi lingine, kundi lingine. Lakini leo tuna ajenda hiyo. Sasa niseme tu kwamba kikao nimekifungua rasmi, na mimi nafikiri mmeona ninavyoongea, naongea kwa hekima, busara na utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo na nyie nitategemea mtarespondi hivyo. Tujenge hoja kwa utulivu na hekima na busara. Sawa eh? Hicho ndio ninachokitaka. Baada ya kusema hayo nimekifungua kikao.
Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT mkoa wa Mwanza, SLP 3141 Mwanza, tarehe 26 mwezi wa 5 2023. Kero na malalamiko ya wafanyabiashara wa hoteli na baa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaowaona mbele yako ni wamiliki, mameneja na wafanyakazi wa baa, klabu, hoteli na kumbi za starehe mkoa wa Mwanza. Mkuu wa Mkoa, sisi ni wadau muhimu wa maendeleo katika jiji letu la Mwanza, ambapo sehemu zote tajwa hapo juu zimekuwa ni chanzo kikubwa kinachoingiza mapato la taifa kupitia ulipaji wa kodi, tozo na michango mbalimbali kwa jamii, mfano michango ya mwenge, ujenzi wa madarasa na zahanati. Pia ni kiwanda mojawapo kinachozalisha ajira nyingi kwa vijana wengi waliosoma na wasiosoma, hivyo kuondoa vijana wengi mtaani wasio na ajira, ambapo kinyume chake wengine wangeweza kuwa vibaka na kujiingiza kwenye makundi mabaya ya kihalifu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kufanya kwetu biashara hakuna sehemu pametengwa maalum kwa ajili ya biashara zetu. Hivyo biashara tunazifanya tukiwa tumezungukwa na jamii mbalimbali, yakiwemo makazi ya watu na shughuli nyingine za kijamii, hivyo kulazimika kufanya biashara zetu bila kuathiri jamii inayotuzunguka, ikiwa ni pamoja na kutozalisha kelele zitokanazo na miziki au vifaa vingine tunavyovitumia tuwapo kwenye shughuli zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, biashara yetu ni ya vileo na utoaji wa burudani unaoambatana na upigaji wa mziki na live bendi ili kutoa burudani kwa wateja wetu wawapo maeneo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tangu kuanza kwa mwezi wa 5, Baraza la Taifa la Hifadhi wa Usimamizi wa Mazingira NEMC walianza operation kwenye mabaa, hoteli na kumbi mbalimbali za starehe wakiwa na vifaa ambavyo sisi hatuvijui kupima viwango vya kelele za mziki maeneo mbalimbali. Maeneo mengine yaliyotembelewa na NEMC kwa mujibu wa vipimo vyao walikutwa na hatia ya kuzidisha sauti ya mziki na hivyo kupelekea kufungiwa mziki, kupiga mziki na kutozwa faini zenye uwiano wa milioni 2 hadi milioni 5. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wafanyabiashara tunapingana na adhabu na faini iliyotolewa na NEMC kwetu kwa sababu zifuatazo. Moja, NEMC walipaswa kutoa elimu kwa wafanyabiashara kabla ya kuchukua hatua hizo, kwa sababu wengi kama si wote hatukuwa na uelewa wa sheria za NEMC, kwani kwenye upataji wa leseni hakuna sehemu yeyote iliyotaja neno NEMC wala sheria au taratibu za upigaji wa mziki.
Pili, kifaa walichotumia NEMC kinaonekana hello. Kifaa kilichotumiwa na NEMC kinaonekana hakina uhalisia wa sauti zinazozalishwa kwenye mabaa na sauti zingine zinazozalisha nje ya baa. Kwa hiyo kifaa hiki kimeonekana kinasoma hata pale ambapo mziki unakuwa umezimwa. Tatu, shati la NEMC la kuwa na kifaa cha kupimia mziki kinakosa nguvu ya utekelezaji kwa sababu maeneo mengine tunayoyafanyia kazi ni open space, hivyo ukifungua kifaa hicho kinakusanya kelele nyingi ambazo hazihusiani na mziki. Nne, faini kubwa zilizotozwa na NEMC zinaenda kuua mitaji ya wafanyabiashara kwa sababu zinazidi hata mitaji tulioiwekeza kwenye biashara. Mfano, unakuta baa ina mtaji wa milioni 3 lakini imetozwa faini milioni 5, nyingine mtaji wa milioni 2, faini milioni 2. Tano, baadhi ya waliopigwa faini wana leseni na vibali vya mziki, hivyo na vya kupiga mziki, na hakuna sehemu waliopewa viwango au shati la upigaji wa mziki. Sita, kulazimishwa kufaini fomu za faini kwa vitisho vya kuwekwa ndani, kufungiwa biashara ama kupelekwa mahakamani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kazi ya hii imetukumba sisi wananchi wako na wafanyabiashara, tunaomba serikali yako chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, iwatake NEMC: moja, kuziondoa faini zote walizotupiga sisi wafanyabiashara ili kuokoa biashara zetu zinazoenda kufilisika na kupoteza ajira nyingi kwa wananchi wako wa Mwanza. Ni dhahiri faini hizi na uwepo wa biashara zetu hazilipiki na ni mzigo mkubwa kwa wafanyabiashara. Pili, NEMC wakae na wafanyabiashara wa baa, klabu na kumbi za starehe ili kujadili namna bora ya kufanya biashara bila kuathiri biashara zetu wala kuleta usumbufu kwa jamii inayotuzunguka. Tatu, kufanyia marekebisho kifaa cha upimaji wa sauti na mitetemo ili kuendana na uhalisia wa sauti zinazozalishwa kwenye maeneo yetu. Nne, kurahisisha upatikanaji wa vifaa vya kupimia sauti na usimikaji wa mifumo ya sauti. Tano, maeneo yote yaliyofungiwa mziki yaruhusiwe kuendelea na mziki, yaliyozimiwa mziki yaruhusiwe kuendelea na mziki kwa utaratibu utakaotolewa na NEMC. Sita, NEMC kuzitazama upya sheria kandamizi zinazoumiza wafanyabiashara na kuzirekebisha. Hii ni pamoja na sheria za zamani zilizopitwa na wakati ambazo haziendani na mazingira ya sasa. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wafanyabiashara tunatambua umuhimu wa usafi wa mazingira na tunakiri mziki uliozidi viwango husababisha uchafuzi wa mazingira. Hivyo tunakuahidi kufanya kazi zetu kwa kuzingatia uhifadhi bora wa mazingira na kuwa mabalozi wazuri wa utunzaji wa mazingira. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya saba, kabla sijamaliza nichomekee tu kwamba kitendo cha NEMC kuwakamata wafanyabiashara hawa na kuwazimia mziki, wana tabia ya kuja na mapolisi na mabunduki ambayo inalazimisha wateja kupata hofu kubwa na wengine kulazimika kuondoka na bila kulipa bili wakihofia kukamatwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni matumaini yetu kuwa kero na changamoto zetu zitafanyiwa kazi. Asante, naomba kuiwakilisha.
Nimepokea risala yenu ambayo mmeiwasilisha, lakini kikubwa Mimi hapa ndo kiongozi wa shughuli zote za serikali katika mkoa wa Mwanza. Lakini pia ndio nabeba taswira ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Mwanza. Nasema hivyo kwa sababu serikali ni wabia wakubwa wa biashara zenu, kwenye leseni, kwenye kodi, kwenye tozo mbalimbali, tunashirikiana, tunategemeana. Kwa hiyo kilio chenu mnapokisema na serikali na yenyewe lazima itazame, lakini pia kutoa mwelekeo ambao utazingatia maslahi haya ya serikali na nyinyi wenyewe. Sasa nataka niseme la kwanza, nimeyasoma yote, mmesema NEMC itazame upya sheria hizo zilizowekwa. Sheria zikitungwa zinabaki kuwa sheria, ambaye Makala akisimama hapa leo siwezi kusema nimezifuta zote sheria, hilo mnajua, si ndio? Lakini tuzitazame upya sheria kama malalamiko yalivyokuwa ya wafanyabiashara, imeundwa kamati itaziangalia. Lakini mimi na maamuzi ya mambo yafuatayo. La kwanza, zile baa zote zilizokuwa zimefungiwa kwa maana ya muziki sasa zifunguliwe. Ngoja, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kwa hoja mlioijenga ya pili, kwamba NEMC wakae na wafanyabiashara wa baa na kumbi za starehe kujadiliana namna bora ya kufanya biashara bila kuathiri biashara zetu wala kuleta usumbufu katika jamii nao. Ndo maana yake kazi ziendelee, maanake biashara ziendelee, lakini NEMC muendelee kukaa na wafanyabiashara kuona namna bora mnaweza kufanya hizi biashara bila kuathiri jamii, kwa sababu uchumi utasimama, ajira zitasimama, kodi za serikali zitapungua. Na tunaposema kazi ziendelee, maana yake ni shughuli kama hizi pia ziendelee, lakini katika huo utaratibu ambao mmependekeza. Hivi mtu ukishamfungia hiyo faini atailipaje kama afanye biashara? Yaani mimi umenifunga mikono hivi, alafu kila siku unanifuata tunaomba hela yetu faini, nitaitoa wapi? Kwa hiyo eneo lile, na haya mambo hayahitaji rocket science kusema eti chakula kinaendelea. Kuna mtu haji kula mpaka asikie kidogo asikie lingala kidogo kwa pembeni pale sasa, lakini ambayo imeratibiwa vizuri. Na lingine, napiga marufuku ukamataji wa nguvu. Haya mambo Hawa sio majambazi. Hawa sio majambazi. Ni mambo kwamba tumekuja jioni, sauti sio nzuri, tumekuonya, kesho njoo ofisini. Mtu mwingine, unajua biashara inajengwa polepole, inafika pale ilipofika. Kuua biashara ni rahisi kuliko unavyoweza muda wa kuitumia kuijenga. Nasema haya nikiwa mwenye taaluma ya biashara CPA, lakini mkienda Mvomero kuna Mkindo Baa ya kwangu mwenyewe. Naelewa ugumu wa biashara, naishi. Unaweza kunikuta mimi na vikreti vyangu 20 alafu nikaweka kamuziki nikajisahau, alafu kreti 20 alafu mna milioni hizo wapi na wapi? Kwa hiyo lazima tuendelee kuangalia na hali ya uhalisia na mengine hayo ya fine. Hivi unapoambiwa unaweza kumchapa mtoto akikosea viboko kati ya 1 mpaka 5, kwa nini uchague cha 5? Kwa nini usianze na onyo, elimu? Kwa hiyo mengine mengi nimempa maelekezo, sitaki kuingia kwa undani, nimeshampa maelekezo watu wa NEMC. Nyie wenye faini zenu si nini, mtakubaliana kimya kimya huko, lakini kazi ziendelee. Mambo ya vifaa hayo, hoja ya vifaa nayo muiangalie. Yaani mmekuja na mapendekezo mazuri tu. Na mimi nayapitia kwenu tu hapa. Unajua hakuna kitu kibaya, unakuta watu wanalalamika tu alafu hana solution. Yaani nyie mmelalamika na mmejenga na mapendekezo. Mmenirahisisha, sina hotuba, naingia kwenye mapendekezo yenu. Kwa hiyo tunataka jiji letu litulie, watu watulie, watafute huko, lakini wafike mahali wasipate tafrani. Mtu unakuja na defender watu pale, unafikiri mmiliki huyu ni jambazi, alafu na wale wabaya wako wanasema huyo ana matatizo mengi. Watu wanaanza kuogopa kuja, kumbe ni kelele tu, ilikuwa swala la kelele. Lakini maamuzi haya yanayofanya na nyinyi mfikiri kwamba kuna jamii inayotuzunguka. Hilo msikosee, maana wengine mtanikoti tu makala haruhusu holela. Mmependekeza wenyewe tufunguliwe, lakini tufuate utaratibu utakaowekwa na NEMC. Nyie sasa hao wawe wadau wenu. Yani mwachukulie watu kama wadau hivi. Sio ile mambo ya kuviziana. Alafu tusijielekeze katika mapato ya makosa tu. Yaani kwamba sisi sasa mapato yetu ni makosa, watu wakosee ndio tupate makosa. Manani? Mapato. Ndio maana nilipokuwa Dar es Salaam kuna mtu anakuvizia, yani upaki ukosee kupaki ili akupige fine. Nikaambia kwa nini kwanza nyie hamtaki kueleza uweke kibao kwanza mtu ajue hapa uruhusiwi kupaki. Vibao vyenyewe vya kupaki uruhusiwi kupaki havipo. Halafu akishapaki tu unamkimbilia unasema naam nimempata. Kwa nini ufurahie kosa? Kwa hiyo nataka engagement. NEMC ni taasisi ya serikali, na mimi hapa ndo kiongozi wa shughuli za serikali. Nataka sasa NEMC ibadilike, Kutoka katika kamata kamata kuwa chuo.
Kwa niaba ya wafanyabiashara hawa nichukue fursa hii pia kukushukuru na kukupongeza kwa namna ambavyo umemaliza mtanziko huu. Mimi nilikuwa mmoja ya viongozi ambao walikuja hapa tarehe 22, angalau tarehe hiyo kama tungekuta tungeonana, lakini bahati mbaya tuliambiwa uko na majukumu mengine ya kiserikali mkoani Dodoma, jijini Dodoma. Lakini pamoja na hiyo na hayo tulizungumza kwa kirefu sana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye kiukweli tulijadiliana vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku alituambia pamoja na mahitaji na mapendekezo mlionayo, mimi binafsi kwa kuwa unaona hata kiti nilichokalia si sehemu yangu, ni kuonyesha kwamba mimi nimekaimu nafasi hii, lakini mwenye maamuzi na mamlaka ya jambo lenu ni mkuu wa mkoa. Na mkuu wa mkoa kiukweli, licha ya kukumbana na changamoto hii kama sehemu ambayo imetumika kukukaribisha wewe Mwanza, lakini tunakubali na kukiri kwamba tumemaliza jambo hili salama kabisa. Ambaye hakutarajia haya na ambaye alitarajia, kiukweli sisi sote tumefarijika kama wafanyabiashara, na mkuu wa mkoa hakuna anayefurahishwa wala anayependa siku moja ama siku gani abebe mabango kwa ajili ya kuonyesha dunia ama asitishe biashara kwa sababu mbalimbali. Nilimwambia ndugu yangu Kayombo, nikamwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefungua nchi, anataka watu waishi kwa uhuru, wafanye shughuli zao na wafanye biashara, kwa maana pande mbili zote zinufaike, wafanyabiashara wanufaike na serikali inufaike kwa upande mwingine, kwa maana sisi kulipa kodi. Ndugu zangu, kama tumemsikiliza vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kama mmesikiliza vizuri, manake risala tumeandika sisi wenyewe, na kama tumeandika sisi wenyewe, manake tuko tayari kucomply na kile ambacho tumekiandika. Sasa zaidi sana tutahitaji watu wa NEMC kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, badala ya kuwa chombo cha kutisha na kukamata, kiwe chombo cha kuelimisha na kutekeleza majukumu yake kama kawaida. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyozungumza, biashara inatengenezwa kwa muda mrefu sana, na unaweza kuua hiyo biashara kwa muda mfupi, na unaweza kuua hiyo biashara kwa sababu ya utashi wa mtu. Bwana Kayombo akaamua tu, akaamka leo kutoka usingizini akasema anakwenda kuharibu biashara za watu, jambo ambalo si sahihi na hatutakubali kabisa, hatutakubali. Nilimwambia katika utekelezaji wa sheria, busara na hekima inapashwa kutumika. Usipotumia hekima, hata ungekuwa kiongozi bora kiasi gani, utapoteza legacy yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mara nyingine tena nikupongeze sana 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 sana, na kwa kuwa umekuja wewe hapa, tuna hakika hata jumuiya yetu itaimarika, itakupa full support. Wako viongozi ambao tumekuwa tukiwatafuta, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, iko siku tutapata nafasi, tutawashtaki kwenye mamlaka zao za uteuzi kwa kila ambacho wameendelea kufanya. Tumekabiliwa na changamoto nyingi sana hapa Mwanza, lakini tumekimbilia mamlaka zinazohusika, lakini hawakuwahi kutupa majibu yoyote. Tumeomba, tumetuma barua kadhaa tukutane nao tuwaambie changamoto zinazowasibu wafanyabiashara, lakini haijawahi kutokea. Tutaonyesha ushahidi siku hiyo, lakini tutashauri mamlaka yao ichukue maamuzi dhidi ya hao watu. Sisi tunajipanga kama jumuiya, tutakuja rasmi kufahamiana, Lakini pia tutapanga mkutano ambao tutakuwa tumefanya majadiliano pengine na ofisi ya mkoa ili kusudi uje kufanya mazungumzo na majadiliano juu ya wafanyabiashara. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakushukuru sana na asante sana ndugu wafanyabiashara.